Hakuna msanii kama Diamond, na kama Diamond ataacha mziki hapa Afrika, hapa Tanzania, miziki yao yote itakufa na mziki hatutosikia tena kama zamani.
Ni kitu ambacho hakiwezekani dunia. Toka kimeumbwa dunia mpaka kitasimama kiama, haitotokea.
Wewe sema utakavyosema, lakini Diamond yuko kikazi zaidi.
Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Diamond inabidi ajengewe sanamu sehemu, watu wakipita wao wanamkumbuka.
Natoa pole.
Njia pekee ya kupambana na Diamond Platnumz ni kumsubiria afe. Mungu akishamchukua ndo atatokea mtu mwingine kuweza kumpita. Kwa sasa hivi Diamond hawezekani. That enough.
Hiyo nisikufiche, siwezi kukataa.
Hatari.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
E bana, siku ya leo tumeweza kupata bahati kubwa zaidi ya kuweza kuzungumza na dereva wa mwanamuziki Diamond Platnumz, na huyu ndiye ambaye atakuwa anamwendesha Diamond kwenye ile gari yake mpya Rolls Royce ya bilioni 1.5 ikiwa showrooms, lakini ikiwa imefika Tanzania 0 kilomita kutoka kwenye container pamoja na makato tax ikiwa imefanyika pale. Watu ambao mnaagiza magari nje mnaelewa hili jambo, ni bilioni 2. Huyu jamaa ndo tutakuwa na drive ile gari ya mwanamuziki Diamond Platnumz ya bilioni 2. Bana, mambo vipi?
Da, poa poa. Media gani hizi?
Media hapa kuna Planta Media, Mpara Update, lakini pia kuna PTV. Naona leo siku ya leo tumekufanyia ghafla sana. Gari mmepaki wapi?
Bwana, gari kama ulivyoiona pale inafanyiwa music sound system. Tunaiboresha. Yaani mziki wake sio poa, lakini tunauboresha. Hatutaki kukera wengine. Unajua ile Rolls Royce bwana ina mziki mkubwa sana, adhifu kwamba unaweza ukaenda kupaki beach hivi ukaamua kukusanya mji wote wa beach ile ukaweka hata kama birthday party kako kwa kufungua buti tu. Lakini sasa tusikile watu, unajua kwamba hata kama mtu akipata basi si ndio ile ukionyeshe au vipi. Kwa hiyo mwisho wa picha kitu kidogo tu ambacho kinaendelea kufanyika tunaweka kama sound proof fulani hivi.
Kwa hiyo mmeenda kuipunguza uwezo wa kusound kwenda mbali zaidi.
Yeah. Yani sound kwenda mbali ya kutoka zaidi yani.
Okay, umekuwa unamwendesha mwanamuziki Diamond Platnumz kwa muda mrefu. Hii itakuwa ni mara yako ya ngapi kuitumia gari ya Rolls Royce? Pengine labda ushaitumia huko awali. Ni mara yako ya ngapi kuitumia gari ya Rolls Royce?
Nisifiche bwana, hii mara ya kwanza. Lakini awali mimi nilianza kupata uzoefu, nilikuwa namuendesha Mama Dangote kama unakumbuka kipindi kile. Kwa ya zile V8 ambavyo alipewa sare sare na Tanasha.
Ilikuwa ni V8 mlikuwa mnatumia.
Ile ndo nilikuwa namsukumia nini fresh, lakini baada ya uendeshaji kuwa mzuri, mama pia sasa hivi mama anaingia barabarani mwenyewe, mara nyingi sana anakuwa yeye na Uncle Shamte vile kama unavyomuona, mambo yanakuwa yanasonga. Kwa hiyo katika sasa hivi kama unavyoona Diamond anafanya msafara, kwa hiyo gari ziko nyingi, hawezi kuendesha yeye zote, shanisoma. Na kama unavyojua kuna mimi pale, kuna bodyguard fulani kama unamuonaga pia sometimes anachukuaga anaendesha, iko hivyo yani.
Okay, na siku ya jana tuliona mlikuwa mnafanya mazoezi, Diamond alikuwa ametoka na gari zote mlikuwa mmeingia nazo mtaani. Rolls Royce pia ilikuwepo. Vipi mzee wangu, kwa mara ya kwanza unaendesha gari ya bilioni 2, ukuogopa hata kuichuna ukikwaruza barabarani mzee, si unaweza kufukuzishwa kazi?
Huwezi kuchuna mzee, kwa sababu unajua cha kwanza uko na boss pale, lazima una umakini wa kutosha. Alafu cha pili sasa mtu kama ameweza kuileta mpaka ikafika hapo mabilioni ya pesa, unafikiri kichuna shilingi ngapi ya kutengeneza? Alafu uzuri barabara tulizopita kama ulizoziona, wewe unachuna wapi yani? Alafu ule ni msafara, ingekuwa mbele hivyo, nadhani mbele uliona Cadillac moja ilikuwa mbele, nyingine ilikuwa nyuma, ile ilikuwa katikati, alafu zile Prado zile kama uliziona zilikuwa nyuma kabisa. Kwa hiyo huwezi kusema kutakuwa na mkwaruzo wote. Alafu mimi ni professional mzee, sijaanza leo, nadhani unaelewa au unaniangalia makimo au vipi?
Okay, sasa maneno yamekuwa mengi sana, maneno ya waja kwamba ile gari haijafika 0 kilomita. Na wewe siku ile ambayo Diamond ana drive pia ulikuwepo, jinsi ambavyo ulikuwa unaona gari ilikuja na kilomita ambazo zimesoma, ilikuwa ni 0 kilomita kweli?
Yeah, gari ni 0 kilomita mzee. Sasa ukiongelea Black Beige, nadhani si utakuwa unanielewa au utakuwa kuna watu kwa Kiswahili chake ndo mziki mzee. Rolls Royce Cullinan Black Beige, shanisoma. Yaani nikiongea hivyo kwamba hata ile unaona ya Davido Ile ni ya kawaida, yani ni 2021 lakini ni ya kawaida. Hii Black Badge ndio toleo la mwisho. Ushanisoma. Lakini kuna watu pia nilikuwa nasikia malalamiko kwamba zipo za gharama ya juu zaidi ya ile. Watu wanashindwa kuelewa za gharama ya juu zaidi ni zipi. Toleo la Rolls Royce yenyewe mwisho wake ndio pale. Lakini kuna watu kwa mfano kama Bongo Bongo kuna kampuni ambayo ya kumodify magari kama Lexus. Unadhani kuna hali ya unaziona zinakuwa Lexus zile, kuna baadhi ya Alteza pia zinakuwa Lexus, lakini ni kampuni husika kama Alteza au Halia, lakini wale ni modifier, ushanisoma. Kwa hiyo wana pimpu wengine kwa nje kwa ndani, wale ndo wasawa wanakuza gharama, lakini brandi na new ni zile zile. Ukiangalia ma horsepower kama ile pale ya Diamond ina horsepower 5300 mzee. Ni
Okay, lakini pia nimeona bosi wako Diamond amezungumza kwamba anaagiza gari zingine mbili kupitia peji za Wasafi. Pia tumeona kwamba kuna nani Bugatti, lakini pia kuna nyingine sijui inaitwaje ile.
Inaitwa Bentley, nyingine Lamborghini. Hajasema Bugatti, ni Bentley na Lamborghini.
Lakini pia hizi ni gari za kifahari zaidi, na pengine itakuwa ni mara yako ya kwanza pia kuziendesha hizi gari, pia ushaziendesha?
Mimi kuanzia Escalade ikaja sijui Rolls Royce, sijawahi kuendesha, ndo mara ya kwanza naendesha kwa Diamond. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nisijisifie si nini, nishai kuendeshaga hakuna, yani sikuwaigi. Kwa hiyo mimi zote ndo pale pale na zote zile ni left hand mzee. Ushanisoma. Lakini uzuri unaendelea kupata umakini, ushanisoma. Kibongobongo tushazoea gari zetu zile, ushanisoma. Lakini uzuri kwamba nazidi kupata experience. Yaani jamaa amenifanya ni mtu ambaye sasa hivi nasukuma vitu ambavyo sikuwahi hata kufikiria. Yaani yuko nje ya ndoto zangu zaidi. Yaani pale kwenye ndoto zangu ameenda mbele zaidi, si unaelewa?
Okay, hivi kwa gari nyingi za huku kwetu hasa hapa Tanzania ni left hand ama right?
Hii ni right hand. Yaani maana yake, yaani kusema right hand maana yake wewe unapishana na gari mwenzako, mnaangaliana dereva kwa dereva. Lakini left hand maana yake dereva atakopo huku, atakopo huku. Yaani utaka upande wa abiria.
Kwa hiyo gari ya Diamond saizi ni mkono gani?
Hii ni left mzee.
Left. Na H Baba alikuwa amezungumza kwamba kama gari itakuwa kweli imefika 0 kilomita na imetoka kiwandani, basi itakuwa ni itakuwa kama ni used, basi itakuwa sijui itakuwa ni right. Unazungumziaje kuhusu hili?
H Baba ni mimi si nisemaje, sitaki kuongea mambo ya kujibishana mitandaoni, ila kwa mtu yote ambaye amekaa na anaijua gari au anafuatilia magari lazima atamuonana akili, kwa sababu anachokiongea ni nonsense, yani hakuna fact yoyote. Kwa sababu wanasema sijui gari ni fake. Wewe ushawahi kusikia kuna gari fake katika maisha yako?
Na pia mwenyewe nimeshangaa ukitaja gari ambazo zina brand kubwa ni Rolls Royce, ni brand kubwa sana. Nikashangaa sana brand kubwa kama hii wataruhusu biashara yao ichafuliwe kwa gari feki. Hizi chuki unahisi kwa nini bosi wako amekuwa akichukiwa sana?
Huo ni ushabiki au ni utimu tunasema. Na ndio maana katika maisha yangu mimi sijawahi kusema, sijawahi kusikia wala sijawahi kuona kama kuna gari feki. Yaani hata ukisema Vitz hakunaga feki. Si unaelewa? Kwa hiyo siku zote katika maisha huwezi kupendwa na watu wote, umeona? Na katika vitu vingine pia vya huku na kule, mtu yote ambaye anafafanua, wengine wanasema used, wengine wanasema sijui nini.
Na wewe ndiye ambaye utatupa ukweli. Hii ni used ama brand new car?
Ndo nataka nije huko. Labda mimi niwafafanulie sana exclusive sasa hivi. Gari tumepokea simu saa 2 asubuhi kwamba gari inatoka kwenye makontena, kwa sababu ilitoka bandarini, kuna kampuni tunafanya nayo kazi ikachukua ikapeleka katika kampuni yao kwa ajili ya malipo nini na vitu vingine vyote kukamilika. Baada ya hapo akatupigia simu, sasa gari iko njiani inakuja. Na kama unakumbuka ile gari na ile container ndio ile ileta Escalade. Ushanisoma, vikafika pale, vimefika pale mida ya saa 4 kama na nusu inaenda saa 5. Ushanisoma. Lakini sisi tumekuja kuposti, nadhani unaona ni mchana. Na kuna page sijui nani aliibia, niliona kuna page ya Insta iliposti ka kipande kakale gari, mpaka nikashangaa huyu nani alovujisha hii video. Na kama uliona hata Escalade Mondi mwenyewe hakuposti. Hakuposti kabisa. Waliposti kila
Okay, stop hapo hapo kwa sababu pia picha ambazo zinaonekana kwamba gari kama tairi zake ni vipara, zile kashata zake zimeisha. Hii mzee wangu iko vipi? Ni kwamba kamera zilikosea ama kweli tairi zilikuwa mpya kabisa?
Ndo nataka niliweke sawa hilo. Tairi ile ni mpya. Alafu watu wanashindwa kushindwa kupambanua. Angalia tairi za Lamborghini, tairi za Bugatti na tairi za hizi Black Badge Rolls Royce mpya. Hata ukienda kuangalia mpya, Hainaga mashimo ile kutokana na barabara za wenzetu kule ziko advanced kabisa. Lakini kitu kingine kilichoshtua watu, wameona kama imepauka, ile ni vumbi, kwa sababu kama ulipoona pale imetoka kwenye container then ikaenda ndani, na ilivyotoka ndani ile furaha ya Mondi akasema kama hapa ndani si enjoy, akatutoroka pale, yani tukaona wamefungua geti, ametoka yeye Diamond na Estukizi, wakawa wameenda wamekula misele, yani kama ndani ya dakika 20 hivi wametoka, ndo wamerudi tena pale. Baada ya kurudi pale sasa ndo wakina Aristotle, wakina nani wengine wakawa washafika, wakina Lokole, wakina nani wakaanza kujisnap pale, kupiga mapicha, wakina Romy Jones, wakina nani, ndo zikaanza kupostiwa. Sasa kipindi watu wanaposti tayari ilikuwa ishapiga ruti nyingi, na ndio maana nikwambia gari imefika mapema, afu angalia posti zimeanza kusambaa muda gani, na angalia sisi pia Wasafi tulikuja kuposti muda gani, sio tunasoma.
Okay, napenda tulioongeze hili hapa. Kwa Afrika kwa wasanii ambao wanatumia gari ya Rolls Royce watakuwa ni watatu. Kuna Shatta Wale maybe kutoka ni Ghana, lakini pia kuna Davido kutoka Nigeria na Diamond Platnumz anakuwa ni msanii wa tatu kutoka East Africa tena Tanzania. Na natamani na pia natumaini kwamba wewe ndio utakuwa dereva wa kwanza hapa East Africa kuendesha gari la Rolls Royce. Hii mzee wangu, furaha yako iko vipi?
Furaha lazima iwe kubwa. Alafu niweke sawa hapo. Mimi sio dereva wa kwanza kuendesha Rolls Royce, ila ni dereva wa kwanza kuendesha Rolls Royce 2021. Rolls Royce Bongo ishakuwepo, ila ilikuwa ni outdated. Rolls Royce unajua ilikuwepo toka mwaka 2012. Unalijua hilo?
Mimi sijui, nyie madereva ndio mnafahamu haya.
Kuwepo, lakini ilikuwa ni ya kwa kipindi kile ilikuwa na thamani, lakini mpaka 2016 hapa ikawa imepotea. Sijajua ni spare hamna au vipi au vipi au kujipanga au vipi. Hata ukiingia mtandaoni pia ilikuwa inaonyeshwa, ilikuwa ni ya rangi ya njano, inaingia Ikulu wapi, ilikuwa inatembewa na sometimes inatumika kama maharusi na vitu vingi. Lakini ukizungumzia Rolls Royce 2021 Cullinan Black Badge East Africa hata na kati, naweza kasema kwa wasanii Afrika nzima nayo Diamond peke yake.
Okay, mimi napenda tulimalizie malizie hili hapa tukiwa tunamalizia kwa sababu umesema una haraka, tukua tuendelee na majukumu yako. Uwapo barabarani, mimi naomba uwe makini sana kwa sababu ile gari ikikuanguliwa tu kidogo mtasababisha watu wanaacha ST zao na wanalipa hela. Mmejipangaje kidogo msiwaingize watu kwenye umaskini kwa sababu mtu anaweza akapita na IST yake Vitz akakukwangua tu basi anabidi aache tena gari yake pale na akulipe hela. Mmejipanga vipi huko mwapo barabarani?
Cha kwanza watu inabidi watambue kwamba lengo, kama ulikuwa hujui, lengo la jana kufanya msafara ilikuwa ni watu wazoee, kwa sababu nadhani watu mlikuwa mnaangalia wanavyoshangaa, watu waizoee kwanza, kwa sababu mtu asiona kwa barabarani unapishana naye anaweza kushangaa gari yako akagonga mtu mwingine. Umeshanisoma? Kwa mtu azoee kwanza, iko cha kwanza. Lakini cha pili, ile ni gari ya msafara. Umeona? Ni gari ya msafara. Zile tunaziita pia, nikisema neno SUV sijui kuna watu watakuwa wananielewa. SUV ni gari za jamii kama za Cruiser, Harrier hizi, yani ni gari fulani luxury lakini za shida, gari za tabu of luxury. Si unaelewa? Yani unaweza ukaenda gari ndani luxury lakini unaweza ukaenda nayo sehemu yoyote vile. Ushanisoma? Kwa hiyo ni gari ambayo sisi kwa sababu tushaizoea sasa hivi, tushaanza kuizoea kuendesha. Sisi hatuwezi kupata ajali. Na pia siku zote ajali ni bahati mbaya bwana. Ushanisoma? Kutoka kuna matrafiki watapima na vitu vingine, na pia ile gari ni ya msafara. Kwa hiyo kupata hizo ajali ndogo ndogo ni kazi kubwa sana. Na msafara kama unavyojua gari ya kiongozi haiwezi kukaa mbele, itakuwa inalindwa pa katikati fulani hivi.
Okay. Shukrani sana brother kwa time yako.
Haina noma, haina noma. Umesema inaitwa PTV?
Hapa kuna media tatu, kuna Planta, kuna PTV, pia kuna Mpara Update.
Bwana, usisahau kusubscribe hizi channel PTV, Mpala Update na Planta Media.
Shukrani sana brother.
Shukrani sana naye.
Hakuna msanii kama Diamond, na kama Diamond ataacha mziki hapa Afrika, hapa Tanzania, miziki yao yote itakufa na mziki hatutosikia tena kama zamani.
Ni kitu ambacho hakiwezekani dunia. Toka kimeumbwa dunia mpaka kitasimama kiama, haitotokea.
Wewe sema utakavyosema, lakini Diamond yuko kikazi zaidi.
Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Diamond inabidi ajengewe sanamu sehemu, watu wakipita wao wanamkumbuka.
Natoa pole.
Njia pekee ya kupambana na Diamond Platnumz ni kumsubiria afe. Mungu akishamchukua ndo atatokea mtu mwingine kuweza kumpita. Kwa sasa hivi Diamond hawezekani. That enough.
Hiyo nisikufiche, siwezi kukataa.
Hatari.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.